Farouk Kibet na yeye ameenda tu waziwazi na akawaambia kuwa wanaabudu shetani. Amesema tu hivyo, mimi si maneno yangu na nyinyi wote mmesikia.
Farouk. Tuko busy. Sisi tunamwambia tunamwabudu shetani kanisani.
Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term.
Mambo imechemuka.
Wewe William Ruto. Wewe Kasongo. Wewe muuaji. Wewe mwizi.
Hakuna mfisadi katika nchi hii kama William Samoei Ruto.
Wewe Kasongo. Harambee! Aende asiende?
Hata na wakati huo huo, wakati shetani anatuchekelea kwa sababu tuko busy, sisi tunamwambia tunamwabudu shetani kanisani.
Wakati UDA ilikuwa ina launch manifesto yake, ikiwa unaweza kumbuka, there was this lady ambaye alipewa nafasi ya kuomba.
Oh yeah.
And categorically in front of Ruto and Gachagua alisema waziwazi, hii serikali ya Kenya kwisha.
And on to this date, we want to come into agreement with the Kenya Kwisha.
Alisema hivyo na mdomo yake, kila mtu akisikia, hata nyinyi mlisikia.
Oh yeah.
Alisema waziwazi, hii serikali ya Kenya kwisha. Nyinyi na nyinyi mkaassume, na Mungu alikuwa anaongea.
Oh yes.
Mungu alikuwa anaongea kuhusu kupitia huyo mama kuwa Kenya inaenda kuisha na nyinyi mkanyamaza. Sasa niambieni, Farouk Kibet na yeye ameenda tu waziwazi na akawaambia kuwa wanaabudu shetani.
Youths out there gomza mashetani juu how often tutakaya serikali.
Amesema tu hivyo, mimi si maneno yangu na nyinyi wote mmesikia. Hapo mseme ni slip of the tongue because yule mama wa kwanza mwenye alituambia serikali ya Kenya kwisha, hiyo prophecy imekuja kutimia.
Oh yeah.
Na Kenya kweli imeisha kwa corruption na mambo mingi.
Imeisha yo, imeisha yo, imeisha yo, oh.
Sasa PA wa president kwa mdomo chake tu kabisa, in front of the media amesema wao wanaabudu shetani.
Fukuza mapepo, fukuza mapepo, Kipchoge.
Sasa mnagojea tena miaka ingine ndivyo mproviwe kuwa wanaabudu shetani? Kweli wa Kenya kwisha imekuja kuwa proven. Sasa na huyu mnataka iende mpaka wapi? Shauri yenu.
So guys, sijui kama mumesikia hot tea. Hey, hey, hey. Niliwaambia whatever is done in the darkness. Mumesikia Farouk akiconfess ati hao huwa wanaabudu shetani. Not my words. Hey, Mungu jameni. Wewe, ati sisi huwa tunaabudu shetani kanisani. Kwa mic, kwanza mic mbili zile zinashikanishwa hivi mbili. Akasema hivyo. God one Kalamba down amesema hivyo. It is giving. It is giving. Unapigana na mimi, narusha mikono juu, basi pigana na Mungu wewe. Pigana na Mungu. Sisi huwa tunaabudu Mungu, wacha sisi tu confess. Na huo shetani mnaabudu ndo tunataka kushinda.
Sisi tunaendelea kuunganisha watu wetu. Na mimi I want to assure you the people of Juja, hii maneno iko sawa.
Oh yeah.
Hii uchaguzi inakuja iko sawa. Tuko hapo, si niko hapo, si Kalonzo wako hapo, si Eugene ako hapo, si Martha Karua ako hapo, si Matiang'i yako hapo.
Wakati nilikuwa Minister for Education, mimi kazi sio shida kwangu, na kwanza kazi ikitajwa mimi nachangamka sana. Nilikuwa hapa nafungua container ya mtihani saa 9 usiku. Napiga shule 15 hapa, naanzia Muthwaine kule Bishop Gatimu Ngandu Girls, naenda kumalizia pande ile ya Nyeri huko juu.
Sisi tutaketi. Si mimi niko?
Oh yes.
Si niko? Si mnanijua? Si mtu ananielewa vizuri? Sisi hatuwezi kosana. Sisi tutaketi tutoe mtu mo. Kama ni mimi nitatolewa. Si mtu nitapeleka kama baisikeli ya kuibiwa.
Oh my God.
So, na tunasema we'll agree. Kama ni mimi au wengine wote wataniunga mkono.
Oh yeah.
Ikisemekana si mimi ni Kalonzo, sisi yote tutamuunga mkono.
Oh yeah.
Ikisemekana si mimi si Kalonzo ni Wamalwa, sisi yote tutamuunga mkono.
Oh yes.
Isiposemekana, ikiwa sisi yote ni Martha Karua, sisi yote tutamuunga mkono.
Oh yes.
Ikisemekana sisi sote ni Matiang'i, sisi tutamuunga mkono.
Oh yes.
Bora tutoe one. Hapo mko tayari? Mtu mmoja peke yake. Na hao wanaomba Mungu ati tukosane.
Really?
Na nyinyi muombe Mungu tukae pamoja. Mnaona kama Mungu atasikiza nani? Eh? Mungu atasikiza nani? Mtatuombea? Mtuombee tukae pamoja.
Oh yeah.
So that we restore this country. We liberate this country. We have a job to do.
My people, mumesikia chenye Farouk Kibet, PA wa president, amesema ati wanaabudu shetani kanisani. These are not my words. Nataka msikize na msikize kwa makini.
Hata na wakati huo huo, wakati shetani anatuchekelea kwa sababu tuko busy, sisi tunamwambia tunamwabudu shetani kanisani. Yeye atashindwa.
We, hizi ndio zile nyakati za mwisho zenye mlisema ama? We, hii si confusion. Mtu asijaribu kusema hii ni confusion. Aluta.
Si tunamwabudu shetani kanisani. They have started declaring their altar, the master they serve. My friend, you cannot be serving another altar alafu uende mbele ya Mungu kwa kanisa, a holy place. Confusion. Confusion. Do you see what he did? That is them. Na umekuwa ukijiuliza kwa nini kila time lazima William, kwa nini William anaua watoto wetu? His hands are bloody. Eh? Those altars, satanic altars, are surfaced by blood. That is what he's doing. My friend, nikiwaambia William Ruto, unasikia agent wake ameongea? Listen.
Kanisani. Yeye atashindwa na sisi.